Alexander TV for professional update.
Tunakwenda na msanii bora wa mwaka. Tuende kujua ni nani msanii bora wa mwaka 2023.
Best Awards kwa mamlaka niliyopewa na Recreation, naitwa Chance Robert Steven Balezi. Naomba nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kwa niaba ya Waziri wa Sanaa ndugu Maelo kumtangaza msanii bora wa mwaka ambaye ofisi yangu ya Zone pia itamtunukia zawadi kwa siku ya leo. Anaitwa kwa jina la Nyago Man.
Epo niache ni Alexander TV Online kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na hapa tunakwenda kumuona msanii bora wa mwaka, au sio bana? Ni alitoka ni Nyago Man Beberu mbuzi la Kibembe, au sio bana? Tukimwangalia hapa bwana, kwaje?
Wao watakufa watu.
Kama misha vipi?
Tuzo nyingine hii babu. Fresh.
Kwanza hongera.
Asante blaza.
Kwa tuzo inakwambia nini?
Mishaniambia vitu vingi babu. Ngoja kwanza niongee na watu afu nitakuja kwako.
Hii t-shirt
Au sio?
Utapenda. Weka tu na mic yako hapo hapo sikie vitakavyoongea.
inaonyesha logo ya tai ambayo ni
Twenzetu.
Asante.
Eagle, ambao ni symbol ya zone ya kwanza, na watu wa zone ya kwanza wanamtunukia
Je, shikilia inayo.
Wadogo zangu wajipange.
Nyago Man kama msanii muhimu sana ambaye anabeba kambi ya Nyarugusu, na wanampatia logo ya Eagle ya Nyarugusu kwa siku ya leo, ataitumia kama zawadi yake.
Asante. Oa. Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante sana.
Asante sana, shukrani sana kwa Mr.
Asante sana.
Nyago Man. Ayo Mr. Nyago.
Oa babu. Mike kiongozi.
Valia tunakuvalia
Mike. Ah, nataka iko sababu sauti. Niweke zote niache nikana.
Nyago Man.
Oa daddy.
Mambo ni aje? Mambo ni aje Nyago?
Fresh blaza.
Nikumana
Yaani mimi babu nataka kwanza nilikwambia ba emewa wache. Ngela ino shivalochi. Madogo zangu mkae mtulie tu.
Nasikia nikupongeze kwanza kwa kuwezesha. Wewe nakuita kama Werrason wa Kongo, ambayo una industry ya kuzalisha wasanii wengine, lakini sasa wasanii wako kwa taarifa mitandaoni nasikia unawageuza kuwa mabibi.
Asante sana. Jina lingine hilo kiongozi kanisa. Asante sana brother, asante. Aha.
Hebu naomba unisaidie.
Tusikie kauli ya Nyago Meni.
Samahani.
Kwa sababu
Werrason alipokuwa na produce wasanii alikuwa anawawezesha na wanajiendeleza wenyewe, lakini kwa skendo unazosikia unapozalisha unapenda ujichukulie jiko.
Wanajigereza. Asante sana kiongozi.
Kuna taarifa nasikia kwamba Dogo Zuu sasa hivi unataka kumchukua tena jiko nyingine.
Aha.
Hiyo taarifa ikoje?
Asante. Swali zuri, swali zuri sana. Na najua watu wengi media ziko hapa, watu wako hapa. Kikubwa kiongozi, mimi nachukua maisha yangu kama biashara. Muziki wangu ni biashara. Na wasanii wenzangu wote au wasanii wangu wote, wote naweka kama biashara. Zuu ni msanii wa biashara. Na biashara yenyewe ni ya muziki. Na matangazo ni ya muziki. Sijafanya matangazo ya kifamilia blaza. Kiongozi, usikuite blaza. Kiongozi. Sijafanya matangazo ya kifamilia. Ni matangazo ya biashara. Ukisikia kitu mimi nimeweka kwa sababu ya muziki, ujue hapo ni biashara ndo naifanya. Lakini Zuu nampenda sana kikubwa.
Basi nimuombe Zuu mwenyewe aje.
Zuu njoo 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 njoo.
Nipe vitu watu waone la, nipe vitu watu waone raha eh.
Hebu t-shirt hapo aivae kwa niaba yako.
Ah, basi
Zuu naomba uivae kwa niaba ya Nyago.
mke wangu vaa, usiogope.
Nipe vitu watu waone raha eh.
Asante, asante, asante. Vaa, na tuzo pokea wewe kwa sababu mamlaka yangu nishakupa. Nishampa kila kitu wenzangu, msiogope.
amesema Mama Zuu vaa kwa niaba yangu mimi mume.
Avae kwa niaba yangu.
Lakini
Hii waelewe hii tumepewa kwa sababu ya heshima.
yes.
Heshima ya Nyago.
Yes.
Hii ni tuzo nyingine niliyopewa tu na viongozi. Sije mkajichanganya, ni tuzo tatu leo.
Okay.
Sasa nimekosa tu hichi kidude.
Leo Nyago anajichukulia tuzo tatu kwa mkupuo.
Ni tatu, wasijichanganye.
Tuzo kutoka kwa viongozi, tuzo sanaa yake.
Za Obio. Moja alipewa karatasi ni ndio hii hapa nimegomboa, zingine mbili hana. Ndio nimeshakufunga goli.
Asante.
Acha upinzani na mimi mdogo wangu utaumia. Ajue.
Nyago.
Brother.
Nyago, mimi bado nina maswali ambayo naweza kukuuliza japokuwa itakuwa ni muda kidogo.
Aha.
Nyago, kuna kitu ambacho tayari amekuuliza mheshimiwa hapa, umekijibu in short, lakini baadaye ukaja kufunguka kwa sababu umeulizwa ukakanusha, ukasema kwamba bana, mimi nikiposti kitu na posti kwa sababu ya biashara, kikiwa ni kimziki ni kwa sababu ya biashara.
Yaani ni biashara. Asante sana. Yeah.
Lakini baada ya swali ukaja ukamwambia njoo uvae mkango. Sasa ukishasema mkango tena, na hapa nadhani hatupo tena kwenye matangazo ya biashara, hii ni real life.
Asante brother. Brother, kwa
Unasemaje hapo kuhusiana na hilo jina ambalo umelitaja sasa hivi?
mimi kwanza viongozi wangu nawaheshimu sana.
Ndio.
Na lazima shughuli yangu yote niwape viongozi mwaliko wangu. Na nitawapa.
Ndio.
Ijapokuwa kwamba sijafanyia kwenye ukumbi, lakini nitaomba viongozi wachukue mwaliko wangu wa kufunga ndoa na huyu mtoto.
Naam. Ndio.
Nampenda. Nisiwadanganye. Nisiwadanganye.
Nipe vitu watu waone raha yenu.
Nisiwadanganye. Sije nikadanganya.
Jamani, mimi sitakuwa na maswali mengi kwa Nyago Man kwa sababu ameweza kukiri na anasema hii ameitangaza ni official kwa sababu kuna vyombo vya habari.
Watu wajue. Yeah. Asante kabisa wajue.
Nyago anajiandaa kufanya harusi, haitakuwa kuvuta.
Yeah. Wajue kabisa.
Ataoa kwa harusi na watu tutaalikwa.
Harusi na watu na waalika waje.
Habari za mitandaoni za kuzungumza chini ya kapeti kuanzia
Nipe vitu watu waone raha yenu.
Asante sana.
sasa hazipo. Kwa hiyo swali
Namjua DJ Nax wewe?
Nini?
aliloliuliza mheshimiwa limepata majibu sahihi.
Haya.
Hawafanyi kuwa mabibi, ila anamfanya kuwa mke halali wa ndoa.
Ya. Kwa halali kabisa. Na mwanamke teseka aje aseme. Wake zangu wote wanaishi vizuri. Usijidanganye.
Asante, asante, asante.
Shani kakonda kwa sababu ya alimejifungua na ana mawazo mengi na mtoto wake.
Okay.
Lakini pesa ipo, wananijua. Mke wangu wa kwanza yuko vizuri, mke wa pili yuko vizuri, wa tatu yuko vizuri. Na wa nne huyo hapa, sijichanganye. Nawapenda. Ila mke wangu ana swali, mke wangu ana swali waulizie, uliza.
DJ.
Kiongozi wangu na swali nataka niulize.
Okay.
Hivi kambini hamnaga wasanii wa kike?
Wasanii wa kike nitajibu direct kwa niaba ya tume nzima kwenye swala la sanaa kambini.
Eh.
Ninaweza nikasema kwamba wasanii wa kike wapo, na katika juhudi za wasanii wa kike tunao wasanii wa kike wengi na tumewasajili wengi na wanafanya kazi wengi, lakini hiki ambacho kimeweza kufanya wanawake wasionekane hapa si makosa ya viongozi, ila ni makosa ya juhudi za hao wanawake.
Mhm.
Najibu official, subiri, mwanamke tunampa kipaumbele, na ninaamini ndio maana watu wanakujadili sana wewe Zuu, kwamba Zuu vipi? Zuu anafanya kazi, hujachukua tuzo, lakini unapambana. Tunaelewana? Ndio maana Nyago akasema lazima uwe karibu yake, kwa sababu unafanya nini? Unafanya vizuri. Kuna Chocolate, dada moja na anaitwa Chocolate, nimefanya naye kazi na namjua vizuri, lakini kutokumwona hapa siwezi nikauliza kwamba kwa nini. Yule si ni Zuu? Si ni mwanamke?
Kabisa.
Si ni msanii wa kike?
Ndio.
Hongera zako, hongera zako. Lakini umepata jibu la swali lako DJ? Umepata jibu. Wasanii wa kike tunao, lakini juhudi zao huwa wanajipuuza, wanajidharau wenyewe, wanashindwa kupambana kwa ajili ya kufika pale wanapotakiwa kufika.
Ndio.
Lakini kama wangeamua kusimama na kauli kama alionao Nyago, naamini leo na wao tungekuwa na mwanamke ambaye amesimama hapa kwa ajili ya kunyakulia tuzo.
Basi ndo mimi nimesimama.
Aha! Tumepata majibu. Kama wasanii wa kike wapo, ndio maana Zuu kasimama stejini kwa ajili ya kuchukua tuzo.
Ndio.
Amevaa tuzo jameni. Tumeona? Makofi kwake Zuu.
Asante. Kikubwa nataka niwapongeze kamati ya maandalizi, kiongozi wangu Amos, naheshimu sana mchango wake.
Ameweza kujua umuhimu wake.
Nisimweke nyuma japokuwa amekumbwa na maradhi, lakini kikubwa ndugu zangu wasanii, tuchukue vya kwetu vile vya kwetu. Tusijidharau. Sisi ni wakubwa. Ndugu yangu Agogo ameongea kwamba hatuwezi kujua kesho yetu ni nini.
Ndio.
Labda kesho tumeandaliwa vikubwa sana, lakini kikubwa ni kupambana. Msiwe mnafuatana na hizi kauli zangu. Mimi nawahamasisha. Ukisikia kauli zangu ni kuhamasisha nyinyi mwe mnapambana. Lakini ukiwa mnachukua kauli zangu kwa ubaya mtakuwa mnanichukia bure. Lakini napenda kuhamasisha ndugu zangu, kwa sababu hii kazi kuna watu inawalisha sana hii kazi ambayo sisi tunaidharau. Kwa kikubwa ni waombe ndugu zangu wasanii, na huu ujumbe umpelekee Malelo mdogo wangu asikie kabisa. Obio sikia. Sisi tusijidharau. Tunapendwa sana mtaani, kwa tujipende kabisa na sisi. Huu ndio upinzani wetu. Naomba ndugu zangu kamati, Muangalie na wanawake na wenyewe wawe kwenye vipengele. Kwa sababu huyu demu anapambana sana. Sana tu. Sasa hivi ni mke wangu, anapambana, ataendelea kupambana. Mke wangu kabisa, nimekosea samani. Nimekosea, lakini kikubwa tupambanie nafasi ya wasanii wa kike. Kwa sababu wasanii wa kike naamini wana vipaji alafu wana mvuto wa kupendwa haraka kuliko sisi wa kiume. Kwa hiyo tukiwasupport sisi kama baraza la wasanii, nadhani watafika mbali sana. Na kingine kikubwa, turekebishe kwenye tunzo. Tuangalie yupi anafaa, kwa sababu kuna ndugu zangu wengi wanalalamika, lakini mimi ni sio kwamba nakuja kuwatetea, kwa sababu wenyewe wamenipigia makofi sana, wanaamini kweli Nyago ninafaa kuchukua. Lakini je, mwaka mwingine atakuwa ni mimi? Kama sifai niwekeni chini tu, na kama nafaa nipeni tena. Asanteni sana ndugu zangu. Haya.
Bana, hiyo hapo ni maneno ya Nyago Man baada ya kuchukua tunzo ya msanii bora wa mwaka. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Tunamuona pia aliweza kutetea tuzo za watoto wa kike, vipengele vya watoto wa kike pia viweze kuwekwa kwenye vipengele vya tunzo, au sio bana? Na mimi hapa naitwa Amos Kambi aka 4G. Anakuambiaje? Mwaka huu itakuwa ni wa kwake, ni wa Nyago Man Beberu, au sio bana?
Sanaa oye! Sanaa juu! Mwaka jana aliyetoka msanii bora alikuwa Avril Simba.
Na tunaona pale yuko Nyago Man, yuko Dogo Zuu, pia wapo viongozi mbalimbali, au sio?
Nafikiria ndugu yetu alikuwa kwenye tamasha hilo, ndio maana najifunza kila mtu lazima asubiri wakati wake, lakini hakuwa na papara, na mwaka huu Mungu aliona vyema awe na yeye best artist wa mwaka 2023.
Na tunaona tunzo alimkabidhi bebe wake, anamkabidhi bebe wake tunzo ili aweze kumshikia kabla ya kuchukua au ya kuienzi tena, au sio? Na hapo ni maneno ya kiongozi Chance Balezi wa sanaa.
Kwa nafasi hii, kwa sababu sisi tumemzawadia kwa upande wa ofisi yetu, mimi nimtangaze kama balozi wa shughuli zetu pale ambapo nitakuwa na shughuli zozote zinahusisha wasanii, kwa upande wangu mimi, sio sanaa, kwa upande wangu mimi lazima nichukue Nyago kama balozi kwa mwaka huu 2024 kama sehemu ya kupambania sanaa Nyarugusu na tutoe motisha kwa mwaka huu 2024 kwa awadi itakayotokea, wengine wafanye vizuri ili wachukue nafasi yake Nyago.
Yeah. Tusubiri hapa tuweze kuuliza maneno matatu kuhusiana na sanaa, kuhusiana pia na tunzo, au sio bana? Let's go my DJ.
Asante kiongozi, zingatia kauli yako. Obi, zingatia kauli ya kiongozi. Maana ni msanii mbichi sana wewe. Azingatie kauli. Nimeshapewa balozi, wewe jichanganye tena. Tuzo nini hizo ndugu wangu?
Wauni. Asante sana, asante sana. Nichukue nafasi hii kuweza kumruhusu msanii wetu wa mwaka kuweza kwenda kukaa.
Au sio?
Nitakuwa
Lazima.
Tuzo hapa inakwambia nini?
ambao alikuwa anagawa zawadi.
La kumwambia nani? Nisikie vizuri, sauti ni ndogo, nisikie vizuri.
Tuzo hapa inakwambia nini?
Tuzo hii inaniambia kwanza nilipambana sana mwaka huu.
Okay.
Imenipa hongera. Nilitamani kuwa na EP bora au albamu bora, lakini imekosekana, lakini na yenyewe ningechukua.
Au sio?
Yes.
Kwanza hongera kwa hatua hiyo uliyopiga kwanza.
Asante sana brother.
Tena ulinyakua tunzo mbili.
Tatu brother, unanikosea.
Ya tatu.
Tatu.
Au sio?
Na hongera ofisi. Hujui brother.
Hongera sana.
Kuna mtu ametoka t-shirt huko.
Au sio?
Oh, mwambie brother.
Nakubali sana. Kwanza tungependa kwanza tuulize kwa Dogo Zuu. Ile swali ilikuwa nalenga nini zaidi sana?
Lile swali kwanza nililenga kozi wasanii wa kike wapo, na kilichonishangaza zaidi ni kuona hawakutoa tunzo za wasanii wa kike.
Okay.
Ndio maana niliuliza vile ili nijue.
Yeah. Uliweza kumaende sana.
Yaani mimind.
Yeah. Kwanza hii kwanza ni lalamiko kwa Baraza la Sanaa, wanawake wanapambana, Dogo Zuu anapambana, lakini hawawathaminishwi, in short, hawathaminishwi. So tunaomba Baraza la Sanaa liweze kurekebisha kuhusiana hili swala pia. Tunaona tunzo mbili hapa. Kwa nini usimpe hii ukachukua hii hapa?
Siku sisi ni mwili mmoja.
Mwili mmoja tayari. Au sio?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Changu ni chake. Changu ni cha Bobo, changu ni cha Aiza, changu ni cha Young Ruler, changu ni cha kila mwanasanaa wa kambini, kwa sababu mimi ni mfano wa kuigwa. Mimi ndo msanii pekee ambaye nawashawishi wasanii wenzangu tuendelee kufanya kazi.
Yeah?
Ina maana nahitaji kupewa hongera vitu vingi sana.
Hongera.
Kwa hiyo sisemi kitu changu ni cha kwangu mwenyewe, ni cha kila mtu.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba ndugu zangu wapambane. Mbuzi leo nimechukua, labda siku nyingine ni ya kwao. Na lazima niweke party ya hizi tunzo. Hizi tunzo tena nitaweka party. Ni siku hiyo ya ndoa, nitaweka party tena ya hizi. Waamini.
Yeah. Swali la mwisho. Nyago Man waga najiamini sana kwenye maneno yake, hasa pale mbele aliongea maneno fulani ya yenye uzito. Maneno yale yalitokana nini?
Maneno yangu waga natokana na kuwapa motisha wasanii wenzangu. Napenda sana tupambane.
Okay.
Yes, naamini hapa tutatoka wasanii wengi ambao watakuwa wakubwa. Wengi sana. Leo nimeona clip Clown Vevo kampost yule dogo ambaye mlikuwa mnampush.
Na
Nyie mko humu ndani lakini yule dogo kapostiwa.
Dogo Vevo.
na nichukue fursa hii
Yule dogo ambaye mnasema dogo Vevo.
Yeah.
kumkaribisha mmoja kati ya wasimamizi wa shughuli hii kwa neno moja.
Kapostiwa na Clown Vevo anasema nina zawadi yake. Ina maana nyie media mna nguvu ya kutufanya sisi wasanii twende mbele, lakini hamuelewi.
Waandaji wa sherehe tunakaribisha.
Kwa hiyo kikubwa muendelee kuvumbua vipaji. Hasa vya watoto, vile vipaji waga vinavutia watu wengi. Unaona? Sisi wakubwa tushazeeka lakini tutajipambania sisi wenyewe na tutapambana. Yes, kikubwa tuendelee kufocus. Na mimi kama msanii ambaye niko hapa kwa sababu ya kushawishi vijana wenzangu wajue kwamba kuna matunzo na tuzo za Nyago alizochukua brother, na tuzo za kila aina.
Hongera sana.
Tuzo ya Gude iko nyumbani na zingine. Yaani ukiweka tuzo za uhalali ambazo zina akili zinajua, mimi Nyago lazima nichukue. Kwa sababu watu wanajua mimi nafanya nini.
Yeah. Niulize swali la kizushi. Amos Kambi kama Amos Kambi, au sio bana? Mlitoka Makere saa ngapi?
Makere hapa tuliingia kama mida saa 11, maana kuna vitu tulikuwa tunagawa tena kadi za mwaliko kwa wageni rasmi.
Au sio?
Kwa hiyo nadhani muda huu muda ushaenda, lakini nitalala Makere. Siwezi brother, ofisi zote za kwangu.
Utalala Makere. Au sio?
Polisi wote wananijua, watanipitisha mdogo wangu pita,
Sanaa oye!
Nakubali sana.
wananijua.
Sanaa oye!
Yeah, labda Makere cha kwanza ukifika tu pap na mume wako, cha kwanza itakuwa nini kufanya?
Nashukuru sana kwa shughuli
Kuoga.
Kuoga.
na mahali ilipofika
Au sio? Mnaoga nyote au anaoga mmoja mmoja?
Acha umbea kwa mke wangu, oa babu.
ni
Bibi harusi.
Wewe vipi, mbona unataka nitoe siri zote?
kwamba
Bibi harusi kapumzika, kae pale. Hawa nawajua, kapumzike, kapumzike.
Njoo, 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 njoo.
Kapumzika nawajua, tuendelee.
Kwa unamkimbiza?
Acha nimkimbize mke wangu babu.
Yeah.
Watu wana ule ni dhahabu, watu wanatakiwa waje kumuona tu siku ya harusi.
pamoja na kwamba
Au sio?
Leo nimepata fursa kwa sababu lazima tunzo awepo.
siku ya leo tulichelewa kwa mambo ya kifamilia, lakini
Yeah, lakini Makere ndio maana nilimweka Makere kwa sababu mnampata.
Yeah.
naomba ndugu zetu
Nakubali sana.
Pigeni interview na wake zenu mnawapiga piga nao interview.
tusamehe kwa hiyo ambayo
Okay.
Wakina Shani wako hapo.
imetokea, ila naamini ya kwamba
Piga nao interview lakini mimi hamtonipata.
Wake zetu.
mwaka ujao
Sio wake zenu, shemeji yako au mjui Shani ni shemeji yako.
cha zaidi ya hapa.
Mbona kama wake zenu koso wanyago tena?
Sasa unajua mimi na maongezi yangu, mimi babu hichi Kiswahili huyu wewe ni tadaa.
Sanaa we.
Kwa nikiongea hivyo naongea ni mke wangu.
Pia kuna washindi
Ila nyewe kuelewa ni vigumu.
Au sio?
Lakini watu wasinichukie.
ambao
Kwa nini? Kwa nini lakini kuna
Shani ni mke wangu nampenda. Wasinichukie sana.
kutoka kwenye zoni yetu ya kwanza
status fulani uliweza kuposti ukazungumza kuwa Shani ndo nani? Mbona simjui?
bado watatangazwa.
Yeah.
Sababu yule ni mke wangu.
Hata kama mtawasikia kwa muda huu, kwenye mitandao
Yule ni mke wangu. Na hii ni biashara yangu. Kuonekana kwenye media ni biashara. Sasa hapa aje ajichanganya mtu wa ukweni aje kufikiria mimi naongelea vibaya. Yule ni mke wangu na mambo ya familia, nikiwa kwenye familia nimezingua ndio wajue nimezingua.
zawadi yako zoni yetu ya kwanza.
Lakini kama niko kwenye biashara yangu wasiseme nimezingua.
Wasanii oye!
Kwa hiyo waendelee kujua kama mimi nafanya biashara vya muziki.
Yeah.
Sio muziki tu, nafanya biashara vya muziki.
Sina mengi ila ni shukrani tu, nashukuru.
Yeah, tuliweza kupiga mastori na Shani Baba Star pamoja na mama, au sio?
Pia nashukuru kwa viongozi wangu
Mama akasema kuwa atambui Dogo Zuu kuwa kama mke wa Nyago Man kwa sababu hajamtambulisha.
kwa sababu hichi kitu bila viongozi tusingefikia.
Kwa nini? Na imekaje hii kitu?
Ndio maana niliwaambia mimi sijafanya ndoa ya Dogo Zuu kama kifamilia.
Na pia nashukuru kwa wasanii
Umefanya kama biashara.
Nienda kwa kina Dogo Zuu nikaongea na mama yangu mkwe, tukaongea tukamaliza.
ambao walisikia wito, kwa sababu kuna wengine ambao
Mambo mengine ya mama anamuhusu yeye.
Au sio?
wameitiwa tuzo hapa ila
Kwa sababu mimi najua wazee, mimi sio wake zangu kwa sababu ya wazee. Atakuwa nawaona tu nyumbani pale.
shughuli ambazo,
Au sio?
Akipata mtoto anakuja kulea. Ndio kazi yao. Achana mimi.
Yeah. Pia swali lingine.
ila kwa nyinyi ambao mmefika mmeheshimu, tunashukuru sana, asanteni sana.
Shani Baba Star alimind sana kitendo cha kumtangaza Dogo Zuu kuwa mke wa nne.
Asante sana.
Kwa nini ukamtangaza Dogo Zuu kuwa mke wa nne na ilradi huku ili hali huku wake zako hawajarizia?
Yes, niweze kuzungumza neno moja kwamba kuna mtu alikuwa ni muhimu na aliweza kutajwa, lakini
Muulize kama Shani kaanza kuingilia mambo yangu ya biashara, muulizeni kwamba Nyago alisema kwa nini unaanza kuingilia mambo yake ya biashara yake.
na sasa hivi amefika, ashamaliza ukurasa, lakini na bodi husika kwa ajili ya zawadi zake, naye si mwingine ni aliyekuwa amechukua tuzo ya producer bora wa mwaka, Speed Beat.
Akiwajibu mtanipa jibu, kwa sababu kama mimi natafuta hela kwa sababu yake, yeye hataki kuniuliza mimi nafanya hivi kwa sababu gani. Kwa sababu kama mimi natafuta hela, napambana kwa sababu ya Shani. Napambana kwa sababu ya Bienve.
Speed Beat ameweza kuwasili humu, na mimi namtangaza kwa mara nyingine tena kama producer aliweza kuchukua tuzo ya mwaka kama producer bora.
Unaelewa? Napambana kwa sababu ya Mama Junior. Napambana kwa sababu ya Dija. Ina maana wao wanaelewa kama mimi nikifanya chochote, kikienda mtandaoni natafuta hela.
Utaona waheshimiwa kwa ajili ya zawadi yako mheshimiwa.
Sasa sehemu ambako kuna hela, bro. Na Zuu ni hela.
Asante sana DJ.
Zuu ni hela. Kwa unamuonaje?
Au sio?
Zuu ni dhahabu, ni madini.
Namuona peace peace imepoa.
Pale ni madini.
Nipe vitu watu waone raha.
Mimi nikimuoa hela zinaongezeka babu. Watu hawaelewi.
Lakini tunaelewa mtu akioa gharama inaongezeka.
Gharama hizo na watu wengi Marekani watanisaidia na anapokea chakula. Achana na vyakula. Hata tunapokea stock. Unawaza kuhusu chakula?
Basi
Stock kuna chakula kibao.
nyama sana.
Blaza, pamoja sana.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Mimi nawapenda, waendelee kufuatilia Alexander TV. Wajue kwamba leo tumekuwa kwenye usiku wa tunzo na Alexander TV wamechukua tuzo.
Sio tuwaoneshe, sio tuwaoneshe.
Hongereni.
Pia tu lakini sorry, lakini mimi nitaonesha.
Tuzo ya Alexander TV hapa. Hongereni ndugu zangu, lakini kikubwa nitakachowashauri, mwe mnawekeza kwa wasanii. Na matukio yangu hamyanunui, mwe mnanunua matukio ya wasanii. Hilo ndo nitawaambia. Wawekezaji, kaka Alexander, jua yeye nataka wewe unachukua mashughuli yangu ananunua. Na nimewapa kadi ya mialiko. Mkikosa kuja blaza mimi nitajinyonga.
Mimi najua tu mimi ni media. Media popote anakuaga free kuingia, au sio bana?
Asante.
Na mimi naeleweka, labda zawadi nitaleta, lakini kulipia tiketi hapana. Mimi ni media, nitaingia pale kwa bure, au sio?
Nilikupa tiketi, sijakupa kama media. Nilikupa kama mshikaji wangu. Na nyie ni taasisi kubwa.
Okay.
Ina maana nyie sio media tu, acha kujidharau blaza, nyie ni taasisi. Na kama taasisi lazima iweke mchango kwa muzi.
Yeah.
Mimi ni ndugu yenu.
Yeah.
Ningekuwa kama siko ndugu yenu ningekataa interview hapa.
Okay.
Lakini ni ndugu yenu. Na blaza msiponiwekea na mchango mkubwa kwangu. Mtakuwa mmeniua mdogo wenu.
Au sio?
Kwa sababu nikiamka saa 6 za usiku nishakuwa mtu wa watu wengine.
Yeah.
Mkataba na mimi na Robo utakuwa umeisha. Ndoa imeisha, mkataba umeisha. Kwa hiyo zile interview zingine mtakuwa mnafanya. Mtaendelea kufanya interview.
Yeah.
Kwa hiyo mnataka kunitupa kwa sababu nini?
Au sio?
Blaza. Heshimu mkataba, ule ni mkataba.
Hatuja kutupa.
Tunauheshimu kwanza, muda wake kiisha, tunarudi tena kuwa free. Na wale ni watu ambao wamewekeza, na waheshimu sana, wamewekeza kwangu.
Okay.
Na waheshimu, na nyinyi muwaheshimu kwa sababu na nyinyi ni familia. Ipo siku na nyinyi mtawekeza. Kwa hiyo naombeni. Na nadhani hutoniangusha. Wapo mwingine kwenye media lakini hutoniangusha. Na uwezo ukaniangusha. Nataka uje umevaa ile suti yako.
Na imani ni full story na mambo bora.
Waoneshe tuzo yako. Blaza Alexander alifanya sana lakini hakupata tuzo. Wewe kuja umepata tuzo. Una akili.
Au sio?
Hongera mdogo wangu.
Shout out sana kwa kamati kubwa, lakini ameandikwa Alexander hapa.
Alexander TV hiyo ni kampuni.
Au sio?
Alexander alikuwa King Villa kupata tuzo. Wewe umepata mdogo wangu, hongera.
Shout out sana.
Asante sote.
Yeah.
Mpe hongera zake. Yule brother sasa hivi kashampeleka mtoto kwa Akram Vevu. Mpe hongera zake.
Asante sana.
Kama afanye interview na mimi niende mbali sijui.
Shukrani sana. Shukrani. Yeah, kama kawaida mimi naitwa Kambi na kama pia na mimi ya kwangu hiyo hapa.
Alexander TV for professional update.